Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Hey, ikiwa tayari imeshatimia saa 11 na dakika 24 kwa saa za Afrika ya Mashariki, popote pale ulipo duniani tukwambie karibu, na kama unaungana na sisi, huu ni mwangaza wa habari ambao unakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia 10 kamili za jioni mpaka 12 kamili za jioni. Ivan Mapunda na Nyera Mtanzania tuko hapa kuhakikisha kwamba tunasafiri na wewe pamoja mpaka pale 12 kamili za jioni. Na huu ni wakati wetu mzuri pia wa kukata mzizi wa fitna, na nipo na Koplo Shafi Dilunga kutokea pale makao makuu ya polisi kikosi cha usalama barabarani Zanzibar, ndio tuko naye humu ndani. Kama utakuwa una swali lolote unataka kuuliza, basi wewe liandae swali lako, nitakuja kuruhusu pale baadaye nafasi ikiruhusu uweze kupiga simu, lakini pia kuweza kutuma jumbe yako fupi ya maandishi kupitia nambari yetu ya simu ya 0715968968, 0715968968. Kamanda, habari sana. Hali ya usalama barabarani kwa sasa hivi ikoje kwenye hii mikoa yetu?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Hali ya usalama barabarani ilivyo bado ipo njema, tunashukuru mpaka sasa, japo matukio ya ajali bado yanaendelea kutokea katika siku tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti. Nalo tunapopata muda na wasaa na vipindi kama hivi, basi ni vyema tunachukua nafasi hizi kuendelea kukumbusha jamii katika swala zima la ajali, maana swala la ajali za barabarani ni janga la kitaifa, na si Tanzania pekee, nchi nyingi zinasafa na tatizo hilo la ajali za barabarani na kuchukua mikakati tofauti tofauti kukabiliana nayo. Hivyo nasi tupo miongoni mwao katika kuchukua hiyo mikakati.
Okay.
Tunahakikisha barabara ziwe salama, watu wanasafiri kwa usalama kwa kutoa elimu, taaluma kwa magrupu tofauti tofauti ambayo yanatumia barabara.
Okay. Na
Lakini mpaka sasa tunashukuru.
Tumeona siku tatu mbili zilizopita hizi waziri aliweza kutangaza viwango vya kutembelea barabarani, hizi speed na nini kwa mikoa yote hii, kwa pamoja Unguja pamoja na Pemba, na maana kwa Zanzibar yote. Kamanda, kupatikana kwa vile speed nadhani inaweza ikasaidia kupunguza hii changamoto ya ajali barabarani.
Inasaidia endapo tu sisi ambao madereva, watumiaji wengine wa barabara, endapo tutazifuata hizo sheria, basi inasaidia, sababu ni matumaini na lengo la serikali kufanya hiyo kufanya ajali zipungue kama sio kwisha kabisa.
Okay.
Sasa hiyo litafanyika tu endapo ile utii wa sheria utafuatwa, utatekelezwa.
Okay.
Hiyo itasaidia.
Okay. Sawa. Na ina maana kamanda kutuambia kwamba ajali nyingi zinasababishwa na huu mwendo kasi au kuna sababu nyingine ambazo ajali hizi zimekuwa zikitokea mara kwa mara? Maana tunasikia kila kukicha ajali sijui Fuoni, sijui ajali wapi. Sababu kubwa ni ipi?
Ni sahihi ndugu mtangazaji. Ajali za barabarani zinasababishwa na mambo makuu manne. Kuna makosa ya kibinadamu, kuna hali ya hewa, kuna miundombinu na hitilafu za katika chombo. Sasa lakini katika asilimia kubwa ya ajali hizo zinasababishwa na haya makosa ya kibinadamu. Na tunapozungumzia makosa ya kibinadamu, ndugu mtangazaji, tunamaanisha kama hiyo mwendo kasi, utumiaji wa vilevi wakati unaendesha, na vitu kama hivyo. Haya, uzembe. Kwa hiyo asilimia kubwa yanasababishwa na hayo makosa ya kibinadamu. Hivyo basi ndio maana serikali ikaona kwamba ichukue hatua ya kuweka viwango vya mwendo. Hivi viwango vya mwendo vinawekwa kwa sababu maalum. Maana yake pindipo inapotokea jambo lolote la ghafla, basi kwa mwendo ule uliowekwa kwa maeneo hayo, basi itakuchukulia urahisi wewe dereva kuepuka jambo hilo.
Okay.
Ndio maana na ndo lengo sahihi la kuwekwa hizo viwango vya mwendo. Na katika hili kama ulifuatilia, kuna ajali iliripotiwa juzi Vifuoni, kwamba gari ile aina ya Town Hiace Imeshindwa kukata cross ile, ikaacha njia, ikapinduka na kuua mtu mmoja.
Ya Fuoni pale. Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. Sasa hiyo automatically ukiangalia tu kwamba hadi unashindwa kukata kona, manake ulikuwa katika mwendo wa kiasi gani? Yeah. Hiyo inakuwa ni mtazamo wa mwanzo, wewe ilikuwa katika mwendo kiasi gani? Huenda kulikuwa na hitilafu nyingine zilitokea, lakini na hiyo ilikuwa ni mojawapo.
Okay.
Kama breki zilifeli, lakini kama ulikuwa katika mwendo wa wastani, basi singepelekea madhara makubwa kiasi hicho.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na kamanda, moja ya changamoto nyingine ambayo watu wengi wamekuwa wakilalamikia au tukilalamikia ni baadhi ya madereva kuto kutii sheria za barabarani, hususan kwenye zile alama za barabarani, zebra.
Yeah.
Unashangaa kwenye zebra pale utamkuta kamanda anakuvusha, au labda yani lazima pale utumie nguvu kubwa kwenye kuvuta mpaka unapigiwa oni muda mwingine wewe mtembea kwa miguu. Hii pia unaizungumziaje kamanda?
Yeah, kama nilivyoanza kusema kwamba sasa ule utii wa sheria na ujuaji wa sheria na ufuataji wa hizo sheria unahitajika ufahamike.
Mhm.
Sasa maana sheria kuwekwa ni jambo la kwanza, na ufuataji wa sheria na utekelezaji wake unakuwa ni swala lingine.
Mhm. Mm.
Zebra crossing zipo za aina mbili.
Ndio.
Kuna zebra nani, hizi alama za watembea kwa miguu zipo maeneo ambayo kuna taa za kuongozea magari.
Mm.
Na kuna zebra crossing zinawekwa sehemu nyingine ambazo hakuna taa za kuongozea magari.
Mm.
Sasa hapo na matumizi yake nayo yanatofautiana.
Sawa sawa.
Pindipo kwamba zebra crossing ikiwa katika mataa ya kuongozea magari, manake wewe mtembea kwa miguu pia utakuwa unaongozwa na hizo taa.
Mm. Mm.
Usivuke kama hiyo taa haijakuruhusu.
Sawa sawa.
Yeah. Na vile vile zebra cross inapokuwa maeneo mengine, zebra cross inapokuwepo tu, maana kabla ile zebra cross nyuma kutakuwa na alama ya pembe tatu ambayo inaonyesha, maana alama ya pembe tatu ni alama za tahadhari ambayo inakutahadharisha kwamba mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu.
Mm.
Ni jukumu lako wewe sasa mtumiaji wa chombo cha moto kupunguza mwendo kwa tahadhari ile ambayo uliopewa.
Mm.
Hiyo ni lazima kwamba wewe pindipo umeiona hiyo alama ya zebra crossing ipo mbele, wewe ni jukumu lako na ni lazima kwamba upunguze mwendo. Ya, lakini kwa ilivyozoeleka maeneo mengi, sijui kwamba sio kwamba kutokujua, mimi siamini kwamba madereva na waendesha wa chombo cha moto hawajui.
Mm. Mm.
Sasa inahitajika hizo sasa nguvu za ziada katika kunyoosha, lakini kwamba unakuta watembea kwa miguu ndo wanakaa foleni kusubiri gari zimalize, pikipiki zimalize ndio wapate kuvuka.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wakati kiutaratibu haipo hivyo kwamba ile ndio sehemu pekee mtembea kwa miguu atavuka barabara kwa usalama, ndio sehemu pekee ambayo pale yeye amepewa hiyo kipaumbele.
Mm.
Yeah. Ile sehemu ambayo ina zebra cross, mtembea kwa miguu ndio sehemu ambayo amepewa kipaumbele kutumia barabara ile kukatiza. Kwa hiyo sasa ni jukumu la waendesha vyombo vya moto kusubiri.
Okay.
Yeah. Na katika hili, ndugu mtangazaji, kuna wakati mwingine nayo na hii taaluma pia kwa watembea kwa miguu nilitoa siku tatu zilizopita, unakuta mtu anaacha ile sehemu au wanazagaa, nayo hiyo nayo inaleta ukakasi kwa madereva na waendesha vyombo vya moto, wanazagaa zaidi ya sehemu tatu.
Mm. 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 Yeah. Ndio. Mm.
Sasa mtu anashindwa kutambua nisimame wapi, eh?
Mm.
Huyu kasimama hapa, huyu atapita nyuma ya gari ya pili, huyu atapita nyuma ya gari la tatu.
Mm.
Unaona, hiyo nayo ni changamoto na sio sahihi.
Okay.
Na sasa kupata vipindi kama hivi tunajaribu kuelimisha nayo jamii kwamba je, wewe mtembea kwa miguu pia una wajibu wako. Sheria pia imekupa, imeweka sehemu hii uvuke hapa, basi uvuke hapo, sio popote pale.
Okay. Okay. Na adhabu gani ambayo inachukuliwa labda kwa ajili ya hao watu ambao wanakuwa wanakiuka mara nyingi hizi alama za barabarani? Na sio tu kwenye alama hizo ambao za zebra, kuna zile alama za watu ambao ukipita hapo unajua hii ni alama ya watu ambao wenye matatizo ya afya ya akili wanavuka. Hapa kuna watu ambao ndugu zetu wenye ulemavu labda wausikie kusikia wanavuka. Hii pia ni changamoto. Nini kile ambacho kinachukulika kufanyika ili kuzuia hivi vitu na watu waendelee kuheshimu hizi alama za barabarani?
Asante ndugu mtangazaji. Kupita zebra na makatazo mengine kama no entries.
Mm.
Tukisema sehemu ya nani wasiosikia, wenye hawa makundi maalum ya na adhabu zake ni hizi hizi, kwamba wewe kutotii sheria za njia.
Okay.
Kutotii sheria za njia maana njia inakwambia hivi, wewe unafanya vinginevyo.
Ndio.
Usi overtake, wewe una overtake. Ya, kwa hiyo adhabu zake ni zipo kwa mujibu wa sheria, na pindipo wanapopelekwa mahakamani hatua zinachukuliwa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, hiyo imekaa vizuri. Msikilizaji, kama ndio kwanza unaungana na sisi, hii ni 96.9 Zenj FM Radio, sauti ya Pwani, na tuko na Koplo Shafi Dilunga kutokea pale makao makuu ya polisi kwenye kikosi cha usalama barabarani. Kuna changamoto hii ya ajali hizi mara kwa mara. Juzi hapa tulikuwa tuna mjadala kidogo, tulikuwa tunakijadili kamanda kuhusiana na hawa bodaboda bwana. Bodaboda kumekuwa kuna kawaida anapakia mishkaki miwili, unakuta labda abiria wako wawili, watatu, mwingine mpaka wanne. Sheria ikoje kuhusiana na hawa?
Asante ndugu mtangazaji. Mwanzoni bodaboda hazikuwa rasmi, baadaye pia zikapitishiwa kanuni yao na kurasimishwa kwa biashara ya pikipiki ni kama chombo cha biashara.
Ndio. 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 Ndio.
Ya, haikuacha hivyo tu, pindipo iliporasimishwa basi wakapewa na miongozo yao.
Ndio.
Miongozo ya upakiaji kwa pikipiki yoyote. Ya, upakiaji ni ule ule.
Mhm.
Hautakiwi kupakia zaidi ya mtu mmoja kwa pikipiki ya maringi mawili. Na zile za maringi matatu abiria wanatakiwa wawe watatu na dereva. Ni utaratibu ni huo, iwe ya biashara au isiyo ya biashara. Means kwamba iwe ni bodaboda, iwe ya biashara au ya binafsi, hautakiwi kupakia zaidi ya hapo. Na vile vile sasa bodaboda ikaenda mbele zaidi, wakapewa kanuni kwamba wawe na uniform ambayo inatambulisha, itaonyesha huyu ni wa kijiwe gani, ya, wa wilaya gani, anatokea wapi, wawe na uniform. Vile vile wakaambiwa wawe na beji ya udereva. Hii beji ya udereva manake utaenda kusoma, utasomeshwa jinsi gani ya kuhudumia jamii, ukishafanya mitihani na kukidhi basi utapewa hiyo beji ya udereva. Hivyo vyote vinafanyika pindipo tu lazima kwanza ujiunge katika hicho chama cha biashara hiyo.
Ndio.
Ya chama cha mabodaboda na bajaji, lazima uwe mwanachama wa chama hicho ili hizo process zingine zinafanyika. Sasa kuhusiana na vile vile kuna kadhia kubwa sana ambayo sisi kama kikosi cha usalama barabarani tunaendelea kutoa elimu na kuchukulia hatua kupakia watoto.
Ndio.
Sheria imekataza mtoto wa chini ya miaka 7 kupanda kwenye pikipiki akiwa mwenyewe.
Mhm. Ndio.
Kupakia kwenye pikipiki akiwa mwenyewe.
Ndio.
Sasa nadhani ndugu mtangazaji, si mara moja ushawahi kukutana nayo. Mtu anapakia watoto wa skuli watatu wanne, anawapeleka skuli, anawarudisha.
Sana. Wanne.
Walimu wa shuleni wanaona jinsi hao wanafunzi wanavyopelekwa pale na wanapokuja kuchukuliwa.
Ndio.
Basi sisi kutoa elimu, tunaenda mashuleni na sehemu nyingine. Jamii hicho sio sahihi.
Okay.
Kupakia watoto zaidi, kwanza akiwa chini ya miaka 7 atakiwa peke yake, awe na msimamizi.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah. Na kupakia sasa watoto zaidi ya hapo na sio sahihi. Ni hatari. Hata ukiangalia tu jinsi walivyo na matumizi ya barabara, ukiangalia na wingi wa vyombo barabarani, sasa unaangalia je, pindipo inapotokea dharura yoyote, maanake mtoto hawezi kujihami.
Wanalala hao.
Kwa hiyo ukikamata breki kwa ghafla anaweza akaanguka, na chombo cha nyuma kikaja kikamponda, ambayo hii ajali kama hiyo ilishawahi kutokea wapi?
Kweli kabisa.
Bububu.
Ndio.
Bububu pale maeneo ya ile hospitali, karibu na hospitali ile ya JKU,
KMKM.
KMK. Dereva alikuwa anajitahidi kukwepa ile dharura iliyojitokeza, basi ilipelekea yule aliyompakia ambaye alikuwa ni mwanafunzi, na kwa bahati mbaya zaidi alikuwa ni mtoto wake, alianguka, basi na gari ambayo ilikuwa nyuma yake ikaja ikamponda na kupoteza maisha.
Ndio.
Sasa unaona madhara yake, kwa sababu yule mtoto hawezi kujihami.
Okay.
Kwa hiyo sio sahihi.
Okay.
Yeah.
Na hapo pia tutapata nafasi kamanda ya kuzungumza na wazazi ambao wameona kama
Na ndio maana sheria imelitambua hilo mapema. Bwana, mtoto chini ya miaka 7 basi awe na msimamizi, anapelekwa skuli, anapelekwa madrasa, popote hawe na msimamizi wa kwenda naye na kurudi naye.
Mm. Okay.
Kwa hiyo taaluma, ndugu mtangazaji, tunaitoa katika, kuna mikutano ya kijamii ambayo tunaifanya huko katika shehia kwa kushirikiana na polisi wa shehia.
Ndio. Mm. Mm.
Tuna kama sheha au ataandaa mkutano, basi tunapewa mwaliko kufikisha taaluma, na kama hivi tunatumia vyombo vya habari tunafikisha taaluma.
Mm. Okay.
Sasa ni jukumu letu sasa sisi wanajamii kufuata sheria. Zipo zimewekwa kwa ajili ya ustawi wetu, tuzifuate.
Mm. Okay.
Hakuna sheria ambayo imetungwa serikali, hii mkomoe mtu, hii mnyanyase, no.
Mm. Ndio.
Hii sheria zote zinatungwa kwa maana wameangalia ustawi wa jamii.
Mm. Okay.
Hiyo ndo kipaumbele cha kwanza.
Ndio.
Tuzifuate.
Sawa sawa. Lakini tuliona kuna matamko ambayo yalitoka kuhusiana na hizi gari za dungu, sijui konvoi, sijui aisi kwenda shamba. Na sheria inasema kwamba gari nyingi hapa mjini au popote pale ziwe level city. Tumeona kuna hii changamoto sasa hivi ya usafiri kwa baadhi ya maeneo baada ya hizi gari kuanza kupungua moja moja mjini. Kamanda, kuna kipi cha kuzungumza kuhusiana na
Asante ndugu mtangazaji. Mambo ya usajili wanazungumzia kwamba gari fulani zime nani, ni nadhani sio swala la kwangu sana, lakini nadhani niliseme kidogo kwa sababu wameangalia ukuaji wa miji na sasa serikali inaangalia kwamba je, mji uwe vipi katika hali gani.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sasa ikaonelea kwamba mjini unaona kuwe na taswira gani, unaona hiyo ni kipaumbele kwamba kuwe kuna muonekano gani mjini, kuwe na muonekano upi, unaona hii sio geni hata kule Dar es Salaam, kama nani Dar es Salaam ilianza muda mwingi tu mwanzoni zilikuwepo kwamba haisi zinaingia mjini na nini, baadaye ikasema bwana kwa ukuaji wa nani mambo ya kiutalii na nini, wakaona kwamba bwana hizi ndogo ndogo na vile vile gari ndogo ndogo zinachangia hii foleni kwa sababu watu 14 14, kwa hiyo gari mbili au tatu kwa gari moja, unaona
Ndio. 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 Ilianza muda mrefu. Mm. Yeah, ilikuwa tabu. Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mm.
wakapitisha ile kwamba bwana hizi gari ndogo ndogo hizi ziwe zipo nje ya mji kidogo, mjini huku zije gari aina fulani fulani fulani.
Mm. Okay.
Ya japo mwanzoni unajua kitu chochote ugeni kinakuwa kina changamoto yake, lakini baadaye imekop na mambo yamekuwa sawa.
Mm.
Hivyo hivyo na kwa Zanzibar, na imetoa hiyo tangazo kwamba ipo katika process kwamba gari za hizo za aina fulani kwamba ziwe zinaenda nje ya mji na zile ambazo hapa around the town areas kuwe na magari ya aina fulani kwa ajili ya vile vile.
Mm. Mm.
Nafikiri sio mbaya sana na
Okay. Sasa hii kamanda, kwenye upande wa abiria na gari nyingi zinatakiwa ziwe level city. Je, wataweza kukidhi mahitaji ya wananchi au hii sheria itakuja itabadilika baadaye, wataruhusiwa kama ilivyokuwa Dar es Salaam kwamba abiria bwana wajazane tu? Mm.
kwa sababu jambo lote linafanyiwa tathmini.
Ehe. Mm, okay.
So wamefanya tathmini kwa magari yaliyopo na kwa huduma ambayo inahitajika inakidhi, kwa sababu sheria ipo vile mpaka sasa, sheria iliyopo ipo vile ambayo inasimamiwa na ndio tunayosimamia hiyo.
Mm. Ndio. Mm. Okay. Mm. Ndio. Okay. Okay, msikilizaji, naona nafasi nzuri ya kuweza kuchangia kwa kuuliza swali lolote kama utakuwa nalo kuhusiana.
Hapo akazungumzia kwamba kuna baadhi ya askari kwamba kuendesha bodaboda wana hawajavaa helmet, je, kisheria wana ruhusa hiyo?
Mm.
Ya. Na swali lake la tatu anasema kwamba bodaboda inaweza ikapakia mshikaki kwa sababu kwamba kapakia mgonjwa, sasa mgonjwa yule inabidi apate msaidizi.
Mm. Sapoti.
Sasa nani, je, askari wanaweza wakamkamata?
Mm. Usaidizi. Mm.
Sasa basi nikianza na swali la mwanzo,
Eh.
kisheria kwamba huna leseni. Unajua nani, sheria imetoa wanasema imetoa baadhi ya nafuu, unaweza ukafanya baadhi ya makosa kwa sababu, lakini kwa mfano gari ya abiria, wewe ambaye huna leseni, sababu yule dereva wako anaumwa tumbo, unaona bwana, kwamba wewe uendeshe, hiyo sidhani imekaa sawa na wala haipo sawa, kwa sababu sheria inakuruhusu wewe unaweza kuendesha gari pasi na leseni.
Ndio. Yes. Mm. Mm.
Kwa mfano unaokoa maisha.
Mm.
Unaokoa maisha maana yake kuna mgonjwa ambaye alikuwa katika hali mbaya, unamwaisha hospitali.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Unaona? Basi sheria imekuruhusu unaweza ukaendesha hiyo gari kumfikisha hospitalini, na ile ruhusa yako inaishia pale.
Ndio. Okay.
Nimetoka zangu Fuoni, nimempeleka mgonjwa mpaka Mnazi Mmoja.
Mm.
Sheria inakuruhusu mpaka pale. Sasa pindipo unapotaka kurudi nyumbani, anatakiwa atafute mtu sahihi arudi.
Mm. Oh. Okay.
Endapo sasa wewe utafanya kurudi, utakuwa unafanya kosa.
Mm. Sawa sawa.
Ni vile vile katika hilo swala kama hilo hapo. Je, huyo mgonjwa manake hapo tunatakiwa tuangalie katika mazingira mawili.
Mm. Ndio.
Je, wewe utachukua ili mradi kwa kuwa dereva kashindwa nichukue mimi, au unaendesha kwa lengo kwamba yule mgonjwa unamsaidia kumpeleka kupata huduma.
Mm. Huduma sawa sawa.
Sasa hapo katika mazingira kwamba ili kuendeleza safari ifike, hiyo haipo sahihi.
Mm. Mm. Okay.
Wewe umepata dharura, fanya utaratibu mwingine, safari iendelee kwa mtu ambaye yupo sahihi kisheria.
Mm. Okay.
Na sio conductor achukue gari kwa sababu konda anaumwa na tumbo.
Mm.
Lakini kama sheria imemruhusu mtu anaumwa, yuko mahututi, anapelekwa hospitalini, hakuna dereva hapa mwenye sifa karibu, wewe unaruhusiwa kama unaweza tu kuliongoza hilo gari likafika salama katika nani.
Okay.
Hilo linaenda sambamba na lile la bodaboda.
Okay.
Askari naye ni binadamu.
Mm.
Anaona, anajua kwamba huyu sasa, wewe huyu hawezi kukaa mwenyewe.
Mm.
Wewe unafikiri sasa hii askari atakwambia ufanyeje, umfunge kamba?
Mm. Haiwezekani.
Labda uchukue ile kamba zile za kufungia mizigo, sasa basi tumfunge huyu ili afike hospitalini.
Okay.
Hapana, hawezi.
Mm.
Na hakuna askari kwamba labda atakucomplain kwa hilo, ila tu umakini
Okay. Unahitajika.
uongezeke.
Sawa.
Na lile helmet na sheria zote, hakuna mtu ambaye mwenye excuse.
Mm. Ndio.
Hamna mtu ambaye ameruhusiwa kuvunja sheria.
Ndio.
Hakuna mtu yoyote ambaye ameruhusiwa kuvunja sheria hizo za usalama barabarani au sheria nyingine. Na ndio maana wanasema kwamba bana, watu wote tupo
Okay, sawa. Chini ya sheria.
wote tunatakiwa tuifuate.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna askari au kuna mtu mwingine yoyote wa kada nyingine yoyote, basi anavunja sheria ya usalama barabarani au na sheria zingine, kwa sababu hizo ni kosa kisheria na anachofanya sio sahihi.
Mm. Mm. Okay, tumalizie na hii simu ya mwisho maana simu ni nyingi na muda ni mdogo.
Yeah.
Kwenye line, hello. Mm.
Asante ndugu mtangazaji. Tukianza kwa ile zebra, watu wanakoswa koswa.
Mm.
Pindipo unapokamatwa kwa makosa hayo ya kutotii sheria za njia kama hayo zebra, taa, kutofuata taa na no entry, wrong side, hayo na hayo kama hayo, adhabu yako ni dola 15 kwa thamani ya shilingi.
Ndio. Mm.
Wanasema dola 15 kwa thamani ya shilingi. Maana yake ni kwamba dola 15 ndo adhabu yako kwa thamani ya shilingi. Sasa je, kwa siku hiyo, kwa mwezi huo, kwa mwaka huo, je, thamani ya dola kwa thamani ya shilingi, dola moja ni shilingi ngapi?
Kamanda, inabidi uje urudi maana hiyo mada ni ndefu hapo, watu umeshawavuruga kabisa yani.
Tutaibadilisha hiyo dola 15 kuipeleka kwa shilingi ya Tanzania.
Ehe. Okay.
Kama shilingi ni 2000 kwa mfano.
Mm. 2000 labda na mia na 30.
Dola moja ni shilingi 2000.
Mm.
Kwa hiyo dola 15 maana tutachukua hiyo 15 tutaizidisha mara 2000, tutajua ni shilingi ngapi.
Mara 2000.
Basi hiyo ndio adhabu ambayo utakayotozwa kwa kosa lako hilo.
Okay.
Amezungumzia swala la simu kuibiwa, na nafikiri sio la kwangu sana.
Mm. Mm. Ya kweli. Mm.
Lakini kama labda huyo mwenyewe aliibiwa simu alitaka tu kwamba ile simu yake alipwe, umempotezea baadhi ya vitu vilipwe, labda vitu kama hivyo, inawezekana ikawa, maana hiyo inatakiwa tujue hiyo kesi ipo vipi, ndio utaizungumzia.
Mm. Sawa, kamanda atarudi tena maana haya mambo ni mengi na muda leo ni mchache. Tutamani tuzungumze mambo mengi sana lakini muda wetu sio rafiki, na tuko na Koplo Shafii Dilunga kutokea makao makuu ya polisi kikosi cha usalama barabarani Zanzibar. Ivan Mapuna.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.